Bwana Yesu asifiwe. Nawakaribisha nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tena nawakaribisha. Kwa majina naitwa Edwine Shabani na niko hapa. Naomba tuzungumze, tushauriane, tunongoneze, tukasome Biblia, tukashauriana katika maneno au katika mambo ya inayotusaidia katika safari ya kwenda mbinguni. Amen. Amen. Tuende kwa kuomba. Na kushukuru Mtakatifu kwa neema hii na kwenda kutia wenyewe wanakwenda kuniangalia na kunisikia katika mitanga mikononi mwako. Pia najitia mimi mwenyewe na kwenda kusimama hapa mbele yao. Ingekuwa heri Baba uende kusema nami, mimi niwe mnenaji tu, lakini mwenye natoa neno lako, hiwe roho yako anakwenda kuniongoza. Baba, fungua masikio yetu ya kiroho, unifundishe mimi na wanao wanakwenda kunisikia pia. Baba, neno ili tulisikie na tulifanyie kazi katika maisha yetu. Asante Mtakatifu, maana naamini hutakwenda kutuacha, katika jina la Yesu. Amen. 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 Leo ningeomba twende tushauriana au tuambiane katika neno kushika sana ulicho nacho. Kwa nini nasema ushike sana ulicho nacho? Na nini ushike? Usikiachililie. Kushika maki ushike kabisa, ukikamate kwa nguvu zako zote, usikiachililie. Na hicho kitu ni jina la Yesu Kristo. Kwa sio kitu, hiyo jina ni jina ya Yesu Kristo. Uishikilie sana, usiache mtu kile anafanya au vitu vinakupata vitume wewe uende kuiachilia jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nitakwenda kusoma katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 3:11 na kwenda kutuambia, naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Bwana Yesu asifiwe. Eti naja upesi, Yesu anamwambia Yohana, eti andika ukawaambie watu, eti naja upesi, shika sana ulicho nacho. Eti anakuja, anakuja tena upesi sana. Eti tushike sana uaminifu wetu, imani yetu tuishike sana, asije mtu akatutingizisha akaibeba au akaitwaa. Bwana Yesu asifiwe. Eti naja upesi, niko karibu nakuja, nakuja mbio. Tushike sana imani yetu, tusiitike ibilisi na jaribu yake, vitu vingine vitatupata katika hapa duniani chini ya jua, ambayo ziki, tatizo, magonjwa ni ya muda tu, itaisha. Ikatume sisi tuachie jina la Yesu Kristo, tukakane imani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Eti naja upesi, shika sana ulicho nacho. Amen. Amen. Ufunuo wa Yohana hiyo sasa mstari wake wa pili. Mstari wake wa pili, sura yake ya pili mstari wa 10 hadi 11 inatuambia ya kuwa usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Amen. Amen. Eti tusiogope vitakao kwenda kutupata. Tusiogope. Eti ibilisi atatujaribu kwa muda wa siku 10, lakini uwe mwaminifu hata kufa, hata kufa. Inatuambia ya kuwa, inamaanisha kwamba eti shetani atatujaribu na atatuua kabisa, lakini tukikuwa waaminifu hata kufa kwetu, hata kama ziki, tabu, hata kama mateso tutaipata hapa duniani, tukiwa waaminifu hata kufa kwetu tunakufa. Eti shetani anijaribu, eti weka na jina la Yesu Kristo, lakini wewe unaishikilia jina la Yesu Kristo hata kama kifo kikupate, eti atakupa taji ya uzima, atatupa taji ya uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Eti atakaye kuwa mwaminifu, tushike sana tulicho nacho, tushike jina la Yesu.
Eti mwaminifu hata kufa. Inamaanisha kwamba ibilisi ambaye ni shetani, ambaye ni joka, atatujaribu, atapambana na sisi, tutakufa, atatuua, lakini yeye mwenyewe atakuwa mwaminifu hata kufa kwake, hatapewa taji ya uzima. Shika sana ulicho nacho ndugu, asije mtu akaitwaa taji yako, Eti ukiwa mwaminifu hata kufa kwako. Usiitiki majaribu ya dunia hii ambayo ni ya muda, ikatume sisi tukane imani yetu, ikatuma sisi tutukane jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea hapo 11, Ufunuo wa Yohana 2:11 inasema, yeye aliyo na sikio na asikie neno hii ambayo Roho ayambiayo makanisa. Yeye ashindaye atapatikana na madhara ya mauti ya pili. Amena. Eti aliye na sikio na asikie mambo hii ambayo Roho ayambiayo makanisa. Wewe ulio na sikio usikie na uifanyie kazi. Usiitiki majaribu, shida ulio nayo kaka, shida ulio nayo dada, ukakana na jina la Yesu Kristo. Matatizo ambayo ni ya muda tu, hii dunia itapita, lakini neno la Mungu wetu Kristo itaendelea, maki itazamilia milele na milele. Uwe mwaminifu hata kufa kwako. Eti nitakupa taji ya uzima. Yesu anatuambia ya kuwa yeye atashinda, hatapatikana, eti hatapatikana na madhara ya mauti wa pili. Mauti ya pili ni nini? Kuna kufa kimwili na kuna kufa kiroho. Kufa kiroho ndio mauti ya pili. Eti wewe utashinda wewe mpaka kufa kwako. Eti wewe mwenyewe utashikilia, utakuwa mwaminifu, utashika jina la Yesu Kristo hata kufa kwako, hautapatikana na madhara ya mauti wa pili. Eti roho yako haitakufa, nafsi yako haitapata madhara. Kuna kufa kimwili na kufa kiroho. Sisi wa Kristo tunakufa kimwili, lakini kiroho tutakuwa hai. Kwa maana inatuambia eti yeye atakwenda kukana nafsi yake, atakuwa anaiokoa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Eti tushike sana tulicho nacho, na yeye atashinda. Yeye ataendelea kushika sana jina la Yesu Kristo. Asiitiki shetani amdanganye na dhiki hii ya dunia hii ambayo ni ya muda tu. Hatapatikana na madhara ya pili. Nafsi yake, roho yake haitapata shida. Yesu akatuambia eti wengi watakuja mbele yangu na kuambia, Bwana, hatukutoa mapepo, hatukuponya magonjwa kwa jina lako. Lakini mimi nitawaambia sikujui, ondoka mbele yangu wewe nyinyi wenye waovu. Eti tushike sana tulicho nacho, tusikuwe nafanya kazi ya bure na sisi twende kukaniwa. Tusiitike shetani atujaribu mpaka tukakana jina la Yesu Kristo, tukafanya kazi tunahubiria wengine, lakini siku ya mwisho tunakwenda kukaniwa. Tena Yesu anatuambia kuwa hatakaye nikana mimi mbele ya wanadamu, na mimi nitamkana mbele ya Baba yangu aliye mbinguni. Tusiitiki gisi wengine wanasema juu yetu, gisi matatizo, shida ya dunia hii, tukamkane Yesu mbele ya mataifa. Tushike sana jina la Yesu Kristo, tusiiachilie iende zake. Bwana Yesu asifiwe. Eti yeye aliyo na sikio na asikie mambo ambayo Roho ayambiayo makanisa. Asante kwa kunisikia na asante maana ulifikia mpaka mwisho. Ingekuwa heri sana tushike sana jina la Yesu Kristo, tusiachilie, tusiitike shida, dhiki, taabu ya dunia hii ikatuma sisi tukane, ikatuma sisi twende sambamba, twende kinyume kabisa na mapenzi ya Mungu. Naamini neno hili itakaa kwangu na kwenu pia.
Dunia inalewalewa kama mbegu.
Kufanyia Mungu kazi haijakukataza kufanya mambo yako.
Hii chama nitaku.